Tuko mbele yangu niko na mchambuzi wa Clouds FM Privadinho, lakini kubwa nataka kuzungumza tathmini yake ya mchezo kuelekea dabi, lakini kubwa baada ya Simba kupata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Priva, Simba imekuwa ikipata matokeo chanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni ubora tu wa timu au ni kwa sababu ni uwanja ambao umeuzoea na wako na timu ambayo imezoeana kwa muda mrefu ukilinganisha na watani zao wa jadi, au ni nini?
Uwanja wa Mkapa, Simba wanapokuwa hapa ni wanauona ule uwanja kama maua, alafu wanakuwa nyuki namna ambavyo wanaushambulia uwanja. Wameuzoea ule uwanja, wanajua namna gani ya kuutumia, wanafanya mazoezi katika uwanja ule kwa muda mrefu, wamecheza pale muda mrefu, kwa hiyo at least wao wanakuwa na uzoefu mkubwa kwenye uwanja. Timu nyingi za mkoani zikija hapa, unajua viwanja vya mikoani ni sawa na kunyonga. Sasa wanapokuja uwanja wa Mkapa huwa mnakuwa mmewapa taski ya kuchinja. Kwa sababu kuchinja kwa maana gani? Kwanza uweze kuwaondoa mchezoni Simba, lakini pia wewe kila nafasi utakayoipata uitumie. Unajua kwenye kuchinja lazima uwe makini sana. Kuna principles zake. Utumbo utaweka pembeni, kutaka pembeni. Kwa hiyo kimsingi unapokuja katika uwanja wa Mkapa huji kunyonga, unakuja kuchinja. Na kuchinja si kitu cha kufanya siku moja. Ni kitu ambacho unapaswa umekifanya mara kwa mara ili uweze kuwadhibiti Simba. Simba ukija uwanja wa Mkapa ni lazima ulazimike kupiga mpira wa pasi. Huna namna ili uweze ku maintain. Na ukipiga mpira pasi, Simba ndo wanachokitaka, watafurahi kwa sababu wanajua utaupoteza na hujazoea, na kila opportunity watakayoipata wataitumia. Simba wana vitu viwili. Wanajua kutumia opportunities zinazotokana na makosa yako, lakini pia wana uwezo wa kucreate opportunities kutokana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. That's why timu nyingi zikija hapa zinapata wakati mgumu. Prisons pekee ndo wanakuwa wajanja, huwa hawaruhusu, yani wanakuwa kama miiba. Kwa hiyo nyuki na miiba wapi na wapi. Kwa hiyo mara nyingi wanacheza sana tough, wanakuwa aggressive, huwa inawapa sana advantage over vilabu vingine ambavyo vyenyewe vinakuja hapa wameshazoea vya kuchinja, vya kunyonga, wanataka na wenyewe kuchinja. Kama ilivyotokea leo kwa Dodoma, wanataka kupiga pasi, wamepoteza, wameadhibiwa.
Simba anaenda kucheza dhidi ya Yanga tarehe 8 Mei baada ya kucheza mchezo wake wa FA Mei 1 na Yanga akicheza na Prisons kule Sumbawanga. Sasa wanaenda kukutana, ndio mchezo wa ligi kuu unaofuata baada ya kucheza game za FA. Simba anapewa nafasi kubwa ya kushinda mbele ya Yanga kwa sababu ya matokeo yake ya karibuni na kuonekana Yanga akisuasua. Unadhani ili Yanga waweze kupata matokeo chanya ni sehemu gani zaidi ya kuwa nazo makini ili kuweza kuimudu Simba?
Kwanza mechi ina pressure, na ubaya wa hii mechi ya Simba na Yanga ni mtihani, na mtihani siku zote huwa utabiriki, na atakayejiandaa vizuri kuelekea kwenye mtihani huo ndo atakayepata matokeo mazuri. Simba na Yanga mara nyingi inapaswa ujiandae nje na ndani ya uwanja. Automatically ni mechi ambayo inabeba tension kubwa sana. Kwa hiyo hata wachezaji wenyewe huwa mara nyingi tension inawabeba, na hata Yanga wenyewe utajikuta ile tension inavyowabeba, wanajikuta automatically wanapanda standard yao. Lakini ukija ukiwakuta kwenye mechi nyingine utajiuliza ndo hawa hawa ambao wamepata sare na Simba, je, ndo hawa hawa ambao wamesumbua Simba? Mechi ya Simba na Yanga kiufupi niseme ni mechi ambayo haitabiriki. Haijalishi Simba na ubora namna gani, haijalishi Yanga na ubora namna gani, lakini ni mechi ambayo inabidi usubiri mpaka dakika 90. Ukwenda kwenye standard ya mchezaji mmoja mmoja automatically, of course Simba wako vizuri. Simba wako vizuri kuliko Yanga katika kila idara. Yaani ni mchezaji mmoja ambaye naweza nikasema 100% anaweza akawa na class yake katika eneo lake ukilinganisha na viungo wa Simba. Tonombe Mukoko probably kwangu mimi ndio mchezaji ambaye klasi yake ni kubwa, kwamba akienda Simba sasa hivi there is no way. Hawa wengine wanaweza kuwa rotational players ama important players kwenye kikosi cha Simba, lakini mtu ambaye unamuona kabisa kwenye kikosi cha Simba akienda akianza probably kwa Tonombe, lakini hawa wengine kinachokuja kubeba sasa ni class ya Yanga. Unajua ukishakuwa Yanga ukaenda kucheza na Simba, ile sio mechi yako tena, ile ni mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo inakuwa kubwa, tension inakuwa kubwa na wachezaji automatically. Unajua ukiwa unafukuzwa na mbwa unaweza ukaruka sehemu ambayo kesho nikikwambia uruke huwezi kuruka. Ndio kinachotokea katika mechi za Simba na Yanga, kwamba tension inavyokuwa kubwa ndio inasababisha timu ile ambayo unaiona ni underdog wa perform kuliko timu ambayo unaona ni bora.
Kwa tunaweza kusema kwamba mchezaji wa Yanga ambaye anaweza akasajiliwa Simba na kwenda kupata nafasi ya kwanza ni Tonombe Mukoko.
Kwangu mimi kwa klasi inayoonekana, unajua kucheza na kutokucheza kwa mchezaji ni uamuzi wa kocha, kwa maana philosophy. Kuna mwalimu mwingine atakwambia anataka winga anayemwaga maji, mwalimu mwingine atakwambia anataka winga anayeingia. Lakini kwa klasi ya wachezaji ambao unawaona sasa hivi wa klabu ya Simba, ubora wao mchezaji mmoja mmoja, Tonombe Mukoko kwangu mimi ndio anaingia bila wasiwasi wa aina yote. Aje mwalimu yoyote, hata aje Pep Guardiola, hata aje Sir Alex Ferguson, kwa quality ambayo anaonyesha Tonombe Mukoko kwangu mimi probably ana deserve. Lakini hawa wengine sasa itategemea na mwalimu anataka nini. Unajua kuna mchezaji ambaye inategemea mwalimu anahitaji kitu gani. Kwangu mimi kuna mchezaji labda mtu kama Mzamiru, si mchezaji mwenye kiwango kikubwa. Anaweza kaja mwalimu mwingine akakwambia Mzamiru si mchezaji ambaye namhitaji kwenye kikosi changu, kwa sababu ni wachezaji ambao wanategemea na mfumo wa mwalimu. Lakini kuna mchezaji ambaye automatic yeye ni unga wa ngano. Yaani utakaanga maandazi, utakaanga chapati, utakaanga sijui kalmati, utakaanga sijui donati, utakavyoamua wewe kumtumia atatumika. Ndio Tonombe Mukoko kwamba mtumie kama box to box atakubali, mtumie kama defensive midfielder atakubali, mtumie kama holding midfielder atakubali. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kwa Tonombe kuingia kwenye kikosi cha Simba kwa sababu anabadilika badilika. Lakini hawa wengine sasa itategemea mwalimu anataka kitu gani. Ndio maana kuna mechi Simba utamwona Dilunga ameanza, Morrison yuko nje, kuna mechi utamuona Mzamiru yupo ndani, Bwalya yuko nje. Kwa hiyo kuna wachezaji huwa wanabadilika kulingana na matakwa ya mwalimu. Lakini kuna wachezaji wao wapo kwenye mfumo fulani, yani yeye ni kukaba tu. Ndio Mzamiru. Unapohitaji awe creative huwezi kumpata huko, lakini Mukoko ukimtaka awe creative yupo, afunge yupo, kukaba yupo. Kwa hiyo ndo mtu ambaye kwangu mimi moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba piga huo.